Mke wangu, mbona umeshika chepe? Alafu inaonekana unatiririka jasho. Kama vile umetoka kufanya kazi ngumu. Ni kazi gani hiyo?
Nimetoka kuchimba kaburi.
Ndoto, ndoto.
Mume wangu, toka ulivyostuka usingizini mpaka sasa hivi umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Na isitoshe hujanieleza nini kilichofanya mpaka wewe kupiga kelele zile. Kuna nini mume wangu?
Mke wangu, ilikuwa ni ndoto. Na ndoto ambayo naitafakari sana kwa kina, ina maana gani? Kwa sababu mavazi uliyovaa ndio mavazi niliyoota unasukuma nayo kwenye shimo. Sijajua na sijaelewa hii ndoto ina maana gani. Ila inaonekana ina ukweli ndani yake.
Mume wangu, hizo ni ndoto tu kama ndoto zingine. Na toka ulivyoachishwa kazi, umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Kazi zipo, utapata sehemu nyingine. Haina haja wewe kukaa na ukawaza na ukatafakari. Unanielewa mume wangu?
Hapana. Nahisi ndoto ina ukweli ndani yake. Acha nifuatilie, nitajua ina maana gani.
Naomba unisikilize mume wangu. Mimi ndo mke wako. Hebu naomba uachane na hayo mambo kufuatilia, ili baadaye yasije yakakuletea madhara. Hebu achana nayo.
Hapana, ngoja nifuatilie.
Ndoto, oh. Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto inaweza ikawa sio kweli. Hii ndoto imejaa mauzauza, imejaa vitisho, pia imejaa hofu. Na kiota kifo changu, nauona mwisho wangu. Inaweza ikawa ya ukweli, pia unaweza isiwe kweli hiyo ndoto.
Huo ndio uhalisia wa ndoto yako. Uloliona na uloliota ndio litakalokuja kutokea katika maisha yako. Muda si mrefu hilo jambo litatokea siku ya leo, iwe mchana ama usiku, lazima litimie. Na uliomuota katika hii ndoto ndio atakayetimiza hilo jambo.
Kwani mke wangu nimemkosea nini? Na kwa nini ananifanyia hivi? Na wewe ni nani?
Haina haja ya kunijua mimi ni nani. Endapo utaiona sura yangu, utakufa hapo hapo. Chaguo ni moja. Ukitaka kubadilisha hii ndoto, muue mkeo na umlete hapa.
Ndoto.
Kwa nini hii ndoto imekuja mapema mno na kabla sijatimiza dhamira yangu? Na kwa nini aote hii ndoto? Ngoja nifuatilie kwa kina zaidi. Kuna jambo nitalitambua.
Oh. Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto inaweza ikawa sio kweli. Hii ndoto imejaa mauzauza, imejaa vitisho, pia imejaa hofu. Na kiota kifo changu, nauona mwisho wangu. Inaweza ikawa ya ukweli pia.
We mtoto, una shida gani? Mbona unatembea uangalie mbele?
Si kosa langu, mwenye makosa ni wewe. Kwa unavyoonekana umechanganyikiwa sana ile ndoto, si ndio?
Wewe ni nani na umejuaje kama mimi nimeota ndoto?
Naelewa natafuta ukweli wa ile ndoto, ila kuwa makini, maana ndoto imegawanyika pande mbili, ndoto ya kweli na ndoto ambayo si ya kweli. Fikiri kabla ya kutenda.
Mapenzi, moyo unavuja damu inapoelekea sioni.
Mume wangu, ulivyotoka nyumbani na ulivyorudi ni vitu viwili tofauti. Yaani umerudi umenyong'onyea sana. Aya, kimekusibu nini huko mpaka umerudi kwenye hali?
Mke wangu, nilichokiota ndo kile kile nilichokikuta kwenye mto. Nashindwa kuelewa niko kwenye maisha ya kawaida au bado niko usingizini. Alafu cha ajabu, miburuzo niliyoota ndotoni ndo ile ile niliyoiona mtoni.
Ushakuwa mtihani sasa. Ulivyoenda mtoni hukukutana na mtu? Na kama ulikutana na mtu alikwambia nini?
Wewe ulijuaje kama nitakutana na mtu? Angalia kuwa ukuwepo mtoni. Inawezekana kuna kitu nafahamu kuhusiana na ndoto, unaweza kuniambia?
Mimi sifahamu chochote, ni mawazo yako tu.
Ndoto, ndoto.
Mbona mambo unaanza kuyabananga bado mapema? Na huyu Kimbweru.
Ndoto, oh. Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto inaweza ikawa sio kweli.
Steve, unajua kwa upande mmoja maamuzi yako yanaweza kawa sahihi, lakini kwa upande mwingine sio sahihi. Na kwa nini nasema kwa upande mmoja inakuwa sahihi na upande mwingine sio sahihi? Kwa kuwa umesema kwamba umekutana na mtu mtoni na amekueleza kuhusiana na hiyo ndoto ambayo uliiota na miburuzo umeiona, basi nashindwa hata nini cha kukushauri. Ila huyo mtu kama hujaiona sura yake na amepotea katika mazingira ya kutatanisha, sio kitu cha kawaida. Hapo lazima kutakuwa kuna ushirikina ndani yake.
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikamwamini yule mtu nilikutana naye mtoni. Kwa sababu ninachojiuliza, mke wangu amejuaje kama mimi nimekutana na mtu mtoni? Alafu yule mtu amenieleza yote ili kuokoa maisha yangu. Inabidi nimuue mke wangu mapema. Sikiza rafiki yangu, mimi nitamuua mke wangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe, ila nilikuwa naomba msaada wako mmoja tu. Mimi na wewe tutasaidizana kumbeba mke wangu kumpeleka mtoni.
Hivi Steve, wewe una akili kweli wewe? Yaani uweze kumuua mkeo kwa mikono yako alafu ushindwe kumburuza kumpeleka mtoni? Hilo jambo linawezekana? Ndugu yangu nisikilize vizuri. Mimi na wewe tumetoka mbali, tusije tukagombana katika mambo ya kijinga. Tena unisikilize vizuri. Katika hiyo dhambi mimi sitaki unishirikishe kabisa. Si unanielewa? Kama utaweza kumuua mkeo kupitia mikono yako, basi utaweza kumburuza na kumpeleka mtoni.
Kumalizana na hilo swala. Tena naona ingekuwa vyema ungeondoka, maana anayekutwa na ngozi ndo aloiba ng'ombe. Kwa hiyo kwenye hilo swala ndugu yangu sintokuja kushiriki tena, naomba uondoke kabla tujagombana ndugu yangu. Mimi na tumetoka mbali, tusije kugombana katika mambo ya kijinga namna hii. Ondoka ndugu yangu bana.
Ndoto, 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 oh. Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto inaweza.
Kwa nini umeamua kufichua nilichokificha ndani ya ndoto? Ingali sijatimiza dhamira yangu. Huyu mtu inapaswa afe kwa dhambi zake alizozitenda ndani ya miaka 3. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Huyu mtu kwa sasa ana dhumuni la kukuua wewe kabla ya wewe kumuua. Na hii ni shilingi, na huu ni mchezo wa kifo. Nililolipanga ndio litakalo kuja kutokea. Ngoja tuone awamu hii kati ya wewe na yeye nani atakayefukiwa katika lile shimo. Usione ajabu kaburi ulilolichimba ukafukiwa wewe mwenyewe.
Nakiota kifo changu, nauona mwisho wangu.
Ah, kumbe sasa ngoja tuone.
Ikawa sio kweli, hii ndoto imejaa mauzauza, imejaa vitisho, pia imejaa hofu. Nakiota kifo changu, nauona mwisho wangu. Inaweza ikawa ya ukweli, pia unaweza isiwe kweli hiyo ndoto.
Mke wangu, mbona umeshika chepe? Alafu inaonekana unatiririka jasho. Kama vile umetoka kufanya kazi ngumu. Ni kazi gani hiyo?
Nimetoka kuchimba kaburi.
Kaburi? Tangu lini mwanamke akaenda makaburini kuchimba kaburi? Na hilo kaburi ni la nani?
Kwa sasa bado mapema sana. Haya ni maandalizi tu kama maandalizi mengine. Japo kuwa marehemu hajajulikana ni nani. Kati yangu mimi au wewe, nani atakaenda kuzikwa katika lile kaburi?
Ndoto, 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 oh.
Kweli ndoto huwa haiongopi. Sasa hapa nikichelewa tu nimezikwa. Ngoja.
Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto inaweza ikawa sio kweli. Hii ndoto imejaa mauzauza, imejaa vitisho, pia imejaa hofu.
Nakiota kifo changu.
Wewe nini kimekuleta hapa? Wewe si nishakwambia sitaki kushiriki katika dhambi yako wewe. Mbona unapenda kunitafutia matatizo?
Cheusi rafiki yangu, nisikilize basi kwanza, sio unanihukumu tu. Mwenzako nipo katika kifo, yaani ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, na ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu. Naomba nisaidie.
Ah, unataka nikusaidie nini sasa?
Cheusi, mke wangu amerudi nyumbani na chepe. Tena ameniambia ametoka kuchimba kaburi, na ameniambia hilo kaburi kati yangu mimi na yeye mmoja wapo anatakiwa azikwe kwenye hilo kaburi. Yaani nimevurugwa ndugu yangu, sielewi, nimechanganyikiwa.
Yaani mkeo katoka kuchimba kaburi. Kwa hiyo unamaanisha issue iko serious? Wewe inawezekana kuna vitu ulivyovifanya wewe. Haiwezekani, hii sio hali ya kawaida. Haiwezekani, hiki kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekana ikawa ni laana hii.
Ndugu yangu Cheusi, wewe unanifahamu. Mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana. Unafahamu tabia zangu. Hakuna kitu chochote ambacho nimekifanya, nisikilize mimi. Naomba nisaidie rafiki yangu. Yaani niko mwisho, akili zangu zimefika mwisho kabisa, sielewi yani.
Sasa kama huna kitu ulichokifanya, kwa nini mke wako wa ndoa anakuja kukusurubu namna hii? Kwa hiyo unamaanisha hii issue imekuwa serious?
Kaka, hii issue ni serious zaidi ya serious.
Sasa nachokiona hapa, muwinda huwindwa. Kwa hiyo mimi na wewe ni marafiki tangu zamani, ila nakupa onyo, kuwa makini ndugu yangu, jiokoe.
Unamaanisha nini?
Nisikize vizuri kuhusu swala la kumuua wewe mkeo kwa mikono yako, iko kitu sahau, iko kitu hakiwezekani kabisa ndugu yangu. Cha ukifanya hapo, tumia mbinu mbadala, usishiriki kumuua mkeo kwa mikono yako wewe.
Ndoto, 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 oh. Ndoto inaweza ikawa ya ukweli, pia ndoto.
Ah, shemeji huyo. Sijatarajia kukuona maeneo haya. Vipi, kuna usalama kweli?
Unajifanya unavijua vingi sana, lakini kuna mambo mengine yatakiwa yakupite tu, na kama ukizidi kunifuatilia na wewe nitakujumulisha kule kule.
Sasa shemeji, mpaka unijumlishe huko, mimi nimefanya makosa gani? Yule mimi ni rafiki yangu muda mrefu sana. Ukiachana na urafiki tu, tumeshakuwa ni ndugu, maana tumetoka mbali sana. Alafu shemeji, hivi kosa gani alokutendea wewe mpaka ukampatia adhabu ya kifo?
Usinifuatilie na tena nakuahidi, huyo ndugu yako nitamzika kwa mikono yangu miwili, tena kwa kaburi nililolichimba mimi mwenyewe.
Sasa shemeji, hivi una makosa mangapi ambayo umemkosea Mungu wako na amekuhukumu kwa adhabu yoyote? Kuna mambo mengine yanazungumzika, basi kuwa hata na huruma hata chembe. Kumbuka wewe ni binadamu na wewe ni binadamu vile vile, hauna mamlaka kuweza kumhukumu binadamu mwenzio. Kuwa na huruma shemeji yangu.
Naomba unisikilize, sitaki kurudia mara mbili mbili, na kama una huruma kapike ubwabwa ugae barabarani.
Naweza ikawa sio kweli. Hii ndoto imejaa mauzauza, imejaa vitisho.